Kwa majina naitwa Anabella Ladislaus Nyombana, ni warden katika kitengo cha Internationalization na Convocation hapa SUA. Kitengo chetu cha Internationalization na Convocation katika maonyesho haya ya Nane Nane kimekuja na bidhaa mbalimbali za convocation kama memorabilia kwa watu wetu, wadau wetu ambao ni wamesoma SUA na jamii yote inayotuzunguka. Tuna pouch, tuna t-shirt, tuna kofia, tuna badge, tuna peni, tuna vikombe ambavyo memorabilia hizi tumefanya ofa ya Nane Nane, tumeweka sale nusu bei. Mbali na hapo, tuna majukumu mbalimbali ya kitengo ambapo kitengo chetu kwa kuwa ni internationalization na convocation tunahusiana na wanafunzi wa kimataifa. Pia kitengo chetu kinahusika na mikataba mbalimbali ya kimataifa inaunganisha chuo na chuo kingine kupata memorandum of understanding. Pia tunahusika na kuwasaidia wanafunzi wa kimataifa kupata accommodation wanapoingia nchini hapa. Tunasaidiana na ofisi zinazofanya shughuli zingine za admission kuwasaidia wanafunzi wetu kupata admission. Pia tunawaunganisha wanafunzi wetu wanaokuwepo hapa kwa exchange program kwa staff na students. Kwa yoyote yule ambaye anakuwepo mazingira haya, awe ni mwanafunzi au staff, anapofika katika kitengo chetu tunamsaidia kuhusiana na mambo ya exchange program.
Pengine mapokeo yamekuwaje kwa wanafunzi wa kimataifa kufika na kuona mnawapa ushirikiano mkubwa?
Kwa kweli wanafurahia kwa sababu huko nyuma kitengo kilikuwa hakipo, kimeanza 2021. Kwa hiyo 2022 ndio sisi tuliingia rasmi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi hawa. Wanapofika, ile huduma ambayo tunaitoa inakuwa imepunguza zile changamoto zilizokuwepo kwa nyuma. Kwa hiyo wanapofika wanasema, yaani wanafurahia uwepo wa kitengo hichi kwa sasa katika chuo chetu. Kwa sasa tuna programu au matukio mbalimbali ambayo tunafanya kama kitengo. Tuna International Day kwa wanafunzi wetu hao wa kimataifa ambao tunawakusanya wanafunzi wote wa nchi mbalimbali, wanaonyesha tamaduni zao na historia ya nchi zao, hivyo wanaunganika kwa pamoja. Pia tunaandaa tour kwa ajili ya wanafunzi hawa wa kimataifa kwenda kujifunza historia ya nchi yetu na kuona maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya kihistoria.